Usisahau kusubscribe.
Basi pale ulipo, inamisha kichwa chako, funika macho yako, tuweze kumwomba Mungu. Baba wa uweza, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba uwezo wako Baba ukapata kuweza kuwa juu ya kila mmoja. Mwangalie baba huyu, mwangalie mama huyu ambaye analisikiliza neno lako sasa. Baba, neno hili ulihuishe liwe ni roho tena ni uzima, likapata kutenda kazi katika maisha yake, likapata kubadilisha maisha yake. Baba, awaye yote ambaye aliingiwa katika moyo wa kukata tamaa, akaingia katika mtego wa Ibilisi, na mwingine yuko hapa lakini ni kana kwamba anaweza kurudi nyuma wakati wowote, anaweza kuacha imani wakati wowote. Baba, asante kwa sababu neno hili litamsaidia. Mtie nguvu moja moja aliyekuja hapa pia akiwa dhaifu, neno hili litaweza kumponya na kumweka huru. Asante Baba kwa sababu hakika mkono wako wa baraka na wenye nguvu utaambatana na moja moja katika jina la Yesu. Amen. Sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tulianza somo zuri sana siku ile ya Ijumaa. Na wangapi walikuwepo Ijumaa? Punga mkono uliokuwepo Ijumaa. Vizuri sana. Wangapi walikuwepo Ijumaa? Wangapi walikuwepo? Punga mkono. Wewe upungi sehemu yoyote. Punga mkono, hukuwepo Ijumaa, nyosha mkono. Vizuri. Tulianza somo zuri sana na lilirudiwa pia redioni na tungeweza kulikatisha, lakini naamini litaweza kuwa baraka kwa watu wengi na litaweza kuwasaidia. Somo hili linaitwa faida za kumngoja Bwana. Sema faida za kumngoja Bwana. Sema kwa sauti, faida za kumngoja Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya sura ile ya 40 mstari wa 27 mpaka 31. Isaya sura 40 mstari wa 30 na mstari wa sura 40 37 mpaka 27 mpaka 31. Biblia inasema, Bwana unasema, E Yakobo, mbona umenena, E Israeli, njia yangu imefichwa, Bwana asiione, au hukumu yangu imempita Mungu wangu asiangalie? Je, wewe hukujua? Sema, je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki. Sema, hazimii wala hachoki, na akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana. Sema, bali wao wamngojeao Bwana. Sema, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa faida ya wale ambao hawakuwepo jana, tuliweza kuona kwamba watu wengi sana kwa kukosa maarifa na ufahamu tunaopata katika mistari hii wameanguka katika mtego wa Ibilisi, na Ibilisi amewachochea vibaya na hata ikawapelekea kuchoka na kukata tamaa na hata kuiacha imani kabisa.
Na kumsubiri Mungu anasema nini juu ya kile ambacho kinakupata. Lakini watu wengi hawafanyi hivyo au hawajafanya hivyo. Walipojiwa na mambo makubwa mabaya au mambo makubwa mazuri sana, hawakutulia. Kinyume chake, walifanya haraka, walijibu kwa haraka, waliamua kutenda kitu fulani kwa haraka, walitoka kwa haraka au walirudi kwa haraka na kujikuta wakiwa katika matatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ametupa maelekezo tuishi namna gani katika maisha ya mtu aliyeokoka. Ametuelekeza how we can respond to every situation we face. Tunaweza kutoa majibu namna gani katika kila mazingira tunayokutana nayo au yanayotupata. Tunamuona Israeli hapa, tunaona wana wa Israeli. Same time wana wa Israeli anataja tu kama Israeli au Yakobo. Ukitajwa Yakobo ama Israeli, unatajwa ule uzao wake, hakutajwa wana wa Israeli. Tunaona wana wa Israeli hapa walikuwa wakiwaza kama wapagani au watu wasiomjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu asiyemjua Mungu huwa anaingiwa na mawazo ya namna hii kwamba mambo haya yanayonipata, mambo haya ninayoyapitia, yamkini Mungu hayaoni. Mungu angeyaona asingeyaacha yanipate hivi. Mimi ni mtumishi wake, ninamtumikia, ninajitoa, nimekataa mambo ya dunia na nimemchagua yeye peke yake nimtumikie. Ninatoa zaka, ninamwimbia, ninafunga na kuomba, ninafanya mambo mengi sana, ninahubiri watu wanaokoka, ninafanya mambo mengi mazuri mbele za Mungu. Lakini kwa nini haya yananipata? Kwa nini haya yananipata? Mbona ninaomba ninaona kama Mungu hajibu? Ni kweli kwamba Mungu wangu ambaye ninamuomba ni Mungu asiyejibu? Mungu ambaye ninamtumikia kweli ni Mungu ambaye hana huruma? Ulikuwa na fedha kidogo na kamtaji kidogo, unafanya biashara na unaomba na zaka unatoa, unapata ulivyopata tu labda mkopo benki, ukakata fungu lako la 10 ukalileta kwenye madhabahuni pa Bwana, ukasema Mungu, mimi siwezi kuanza bila wewe. Ukatoa na sadaka yako nyingine ya shukrani, ukapanda na mbegu, ukafanya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulipata milioni 50 ama milioni 10 za mtaji, karibu milioni 2 ama 3, umezipaacha kwa Bwana na ukasema mimi namshirikisha Bwana kwenye biashara ama kazi yangu, lakini matokeo yake na ukasema sitaanza biashara mpaka nifunge na kuomba. Ukachukua siku 2 mchana na usiku kavu, ukaongeza na zingine, mfungo mwepesi, ukawa unakula usiku au unakunywa maji au unakunywa uji, ukafunga wiki nzima. Hatimaye ukawaita na watumishi wa Mungu kuja kutamalaki kwenye biashara yako, mkajifungia ndani ya duka, mkaomba, mkanyunyiza damu ya Yesu, mkazitaja ahadi za Bwana, alafu ukaanza biashara. Baada ya miezi mitatu ukashangaa umepata hasara. Baada ya miezi tena mitatu ukashangaa fedha zimepungua. Ulipoenda mwaka mzima ukajikuta huna mtaji tena, unadaiwa, hata marejesho huna tena. Unakaa mahali fulani unasema, hivi Mungu kweli ananiona ama nimemkosea wapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa sababu ni Mungu, kuna mambo mengi ambayo anakutana nayo, labda swala lako hajaliona au alisinzia kidogo, halafu jambo lile likapita na hakuweza kuliona. Mbona yananipata haya? Bwana Yesu asifiwe sana. Sema, mbona yananipata haya? Kuna watu wanakuja hapo, unawapokea wewe mwenyewe, huyu mimi yani nahangaika sizai, nahangaika sizai, naambia twende ukaombewe kwa mchungaji. Yaani ukiombewa hapa mwakani utakuwa na mtoto. Ukamleta tena, wewe ndio mhudumu, akaombewa. Alivyoombewa tu namna hii kweli, baada ya miezi kadhaa anakuja anafurahi, amekununulia na zawadi, anasema tayari mimi mjamzito. Mungu akubariki sana. Lakini wewe una miaka 10 hapa na wewe huzai, na mchungaji ni yule yule aliyeombea yule mwingine amefunguka tumbo lake, lakini lako halifunguki. Unajiuliza, Mungu kweli anasikia au ana upendeleo, ama anakuwa wakati mwingine anachoka, amesinzia, haoni mateso yako? Ndio wana wa Israeli walivyonyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilionekana waliomba, wakaomba, wakaomba. Unakumbuka wana wa Israeli walipokuwa katika nchi ile ya Babeli, Biblia inasema kando ya vijito vya Babeli ndipo tulipoketi tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Tulivitundika vinubi vyetu, na wale waliotuchukua mateka ili kututumikisha walituambia tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni. Tukasema tutaweza kuimbaje katika nchi hii ya mateso? Wakasema tuimbe. Tunaweza kutii, kufanya kazi na kufanya vitu vya namna yote, lakini msitudhihaki kiasi hiki. Yaani tuweze kuimba Mungu ni mkuu wakati tunateseka namna hii. Wakasema basi kama mmeamua tusiishi, mnataka kutuua, mfanye nini? Mtuue, lakini hatuwezi kuimba. Walivitundika vinubi. Sema walivitundika vinubi. Leo vinubi vipo, havipo, vinanda kama hivi. Mnachukua kwenye mfuko wake mnatundika juu ya mti. Ngoma sijui na mic zote mnazining'iniza. Hatuwezi kuimba. Tuseme tena Mungu ni mkuu, Mungu anaweza. Uwezo uko wapi sasa tunavyoteseka hivi kweli? Hatuoni. Njia zetu zimefichwa mbele zake, hatuoni. Ametusahau kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo Mungu akaongea na Israeli hivi. Isaya sura 40 mstari wa 6. Mbona umesema, e Yakobo? Mbona umenena, e Israeli? Njia yangu imefichwa. Sema njia yangu imefichwa. Sema tena, njia yangu imefichwa, wala sioni, na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiangalie. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia yangu imefanya nini? Anamuuliza Mungu, anamuuliza Yakobo, e Israeli, unasema hivi, eti njia yangu imefichwa, Bwana asione, hukumu yako imempita Mungu wangu, wala asiangalie. Ndio nilitangulia kusema maneno haya ni maneno ambayo wanaweza kuyasema watu wasiomjua Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia sura ya 23 mstari wa 23, Biblia inasema Mungu wetu si Mungu aliye mbali. Mungu wetu ni Mungu aliye karibu. Fungua Biblia yako katika kitabu kile cha Yeremia. Yeremia sura ya 23. Yeremia 23:23. Yeremia 23:23. Je? Yeremia 23:23.
Mimi ni Mungu aliye karibu. Sema mimi ni Mungu aliye karibu. Na asema Bwana, mimi si Mungu aliye mbali. Je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pa siri nisimuone? Asema Bwana. Je, mbingu na nchi hazikujawa nami? Asema Bwana. Mimi ni Mungu aliye karibu, si Mungu aliye. Mungu wetu ni Mungu aliye wapi? Aliye karibu na sisi sana. Yuko karibu sana na wewe. Si Mungu aliye mbali, asema Bwana. Je, mtu anaweza akajificha mbele ya uso wa Bwana? Mungu anasema nisimuone. Hamna. Zaburi inasema hata ningeenda kuzimu, wewe upo. Hapa anasema, je, mbingu na nchi hazikujawa nami? Sema mbingu na nchi. Onyesha mbingu, mbingu, nyosha mkono wako juu. Sema mbingu na nchi hazikujawa na mimi. Biblia inasema sisi ndani yake tunatembea. Yeye yuko ndani yetu na sisi tuko ndani yake. Tumechanganyikana hivi. Popote pale unapopita ni uwepo tu wa Mungu kila mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema, hebu fanya maombi hapa, sema hapa pana uwepo wa Mungu kila mahali. Hata kama hujaomba pana uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilidokeza, nilisema kidogo, waimbaji wanasema tunataka tushushe uwepo. Uwepo haushuki, uwepo upo tu. Maana mbingu na nchi zimejawa na nani? Na Mungu. Yeye ni omnipresent. Omnipresent. Yaani yuko kila mahali. Yuko kila mahali. Ukilia, ukipiga chafya, ukila, ukisema ukajifiche, ukienda sijui bafuni kuoga ama chooni, sehemu yoyote, kila mbingu na nchi hazikujawa nami. Sasa kama mbingu na nchi, mimi nimejaa pote, kila mahali. Andiko jingine linasema mbingu ni mahali pa kiti changu, ameketi mbinguni. Dunia ni mahali nilipoweka miguu. Sasa miguu si kusema sijui iko Canada ama iko Israeli. Yaani dunia yote yeye ameweka miguu. Popote unapopita yeye ni huyo tu, ni Mungu huyo. Umeelewa vizuri? Ndio Mungu akashangaa akasema, wewe Yakobo, wewe Israeli, mbona unasema njia zangu zimefichwa mbele za nani? Mbele za Bwana. Yaani njia zako, yani mambo yako unayoyafanya Bwana hayaoni, amefichwa. Sijui nani aliyeficha. Hakuna kitu ambacho kimefichwa mbele ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu unachokiwaza Mungu anakijua. Kila kitu ambacho watu wanakuwazia na kupanga pembeni, Mungu anajua, anaona na anajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kabla hawajapanga wanachokipanga, yeye tayari alishakijua tangu milele, yaani kinajulikana mbele yake. Hakuna njia yoyote ya mwanadamu yoyote ambayo imefichwa mbele za nani? Yoyote yanayokupata Mungu anayajua tangu milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana sehemu nyingine nasema kuomba kwetu tu ni kumkumbusha, na si kusema kumkumbusha eti amesahau. Anataka tu ajue sisi tunakumbuka kwamba kuna Mungu. Unanielewa vizuri? Yaani tunajaribu kukumbuka ama ku acknowledge uwepo wake basi, lakini hakuna kitu asichokijua. Na ndio maana Biblia inasema hata kabla hamjaomba mimi Bwana nitakuwa ninafanya nini? Nimejua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anakuwa wewe Israeli, wewe Yakobo, kweli Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukijua kwamba Mungu yuko kila mahali, basi unajua hakuna kitu ambacho kimefichwa kwake. Ukiingia dukani mwako mle ni uwepo wa Mungu tu. Ukienda sijui kwenye mihogo unapalilia mihogo yako ama viazi, kwenye maharagwe mle tu ni uwepo wa Mungu. Ukija sijui kanisani, kila mahali tu ni uwepo wa Mungu.
Yeye yuko kila mahali, hakuna mahali ambapo hayupo wala haoni, hakuna ambacho kimefichika kwake. Haleluya,
Haleluya! Hiyo ndio unatakiwa mjue Mungu tunayemwabudu ni Mungu aliye mkuu namna hiyo. Sio Mungu ambaye anaweza eti kuna vitu vikafichwa akawa havioni. Hakuna vitu ambavyo havioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamshangaa Yakobo, anamshangaa Israeli, anauliza wana wa Israeli, anawaulizaje? Anasema, mbona umesema e Yakobo, mbona umesema e Israeli, njia yangu imefichwa Bwana asione, na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiiangalie. Je, wewe hukujua? Mwambie jirani yako, je, wewe hukujua? Mshike mkono mwambie, je, wewe hukujua? Hukusikia? Mwambie hukusikia. Kama hukusikia, sikia leo. Mwambie kama hukusikia, usikie leo. Je, wewe hukujua? Kama hukujua, ujue leo. Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii, sema hazimii, wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Kuwapa nguvu wazimiao, kumwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na watachoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana, sema bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatafanya nini? Wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia Israeli yeye ni Mungu wa namna gani? Anamwambia yeye Mungu huyu hachoki, sema hachoki, hasinzii, hazimii, na akili zake hazichunguziki. Tena huwa anawapa nguvu watu wanaomngojea, anawapa nguvu mpya. Sema nguvu mpya, sio nguvu tu, nguvu mpya ambazo hazijawahi kujulikana na watu wengine, ambazo hata hazijawahi kutumika na watu wengine. Anawapa nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu kufahamu kama watoto wa Mungu tuwe makini. Shetani wakati wote huwa analenga, anatuonyesha kwamba angalia jambo hili limetokea, angalia, mbona kama Mungu haoni, mbona ni kama hata kujali, kuna haja gani ya kuendelea kumwabudu? Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa naongea na mtu mmoja anasema, baba, maisha hapa yamekuwa magumu, yaani hapa nateseka hapa mjini, bora nirudi nyumbani, kwa sababu hata hela ya kula yenyewe umeshakuwa mtihani. Sembuse naenda kupanda gari nije Kiseke huko kusali, lakini mimi namtumikia Mungu. Alafu anarudi anasema mimi siwezi kumwacha Yesu wangu. Naona huyo ananung'unika, ashamwacha Yesu wake tayari. Unaona? Kwa sababu gani? Yaani anamuonyesha jinsi ambavyo anamtumikia Mungu, halafu haoni matokeo. Kwa hiyo shetani anamwambia wewe sasa kuna lolote hapa? Hamna chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Anachoka, sema anachoka, amezimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama watoto wa Mungu tunapaswa kufahamu, Biblia inatufundisha ama Agano Jipya inasema hatupaswi kutoka kwa haraka, wala hatupaswi kwenda kwa kukimbia. Sema kukimbia.
Sema tena kukimbia. Kutoka kwa haraka na kwenda kwa kufanya nini? Kwa kukimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiletewa neno lolote unasikia kuna haja ya kurespondi kwa nguvu, ni kama hujasikia, ni kama halina maana sana, unakaa katika hali ya utulivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya sura ile ya 28 mstari wa 16, maandiko yanasemaje? Isaya 28 mstari wa 16, halafu 52 mstari wa 12. Isaya 28 mstari wa 16. Isaya 28:16. Isaya 28:16. Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama naweka jiwe katika Sayuni, jiwe liwe msingi, uwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni. Jiwe la pembeni ni nani? Mungu anasema ataweka jiwe katika Israeli, jiwe lililojaribiwa katika Sayuni liwe msingi, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara. Yeye aaminie, sema yeye aaminie. Tungesema yeye aliyeokoka, yeye aaminie hatafanya, sema hatafanya nini? Hatafanya haraka. Yeye aaminie, mtu yeyote aliyeamini, jizoeze moyo wako ama uzoeze moyo wako kutokufanya haraka. Kusikia kitu fulani halafu una paniki. Hakuna mtu aliyeokoka haruhusiwi kupaniki. Yeye aaminie hatafanya nini? Hatafanya haraka kutoa majibu ya jambo lolote, kufanya maamuzi ya jambo lolote taratibu, hamtafanya haraka. Isaya 52 mstari wa 12. Maana hamtatoka kwa haraka. Sema maana hamtatoka kwa haraka. Sema maana hamtatoka kwa haraka, wala hamtakwenda kwa kukimbia. Ninaongea na watu hapa ama hamna watu hapa? Hebu rudia, maana hamtatoka kwa haraka, wala hamtakwenda kwa kukimbia, wala hamtakwenda kwa kukimbia. Kwa sababu gani hamtakwenda kwa kukimbia? Kwa sababu Bwana atawatangulia na Mungu wa Israeli atawafuata nyuma awalinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana atawatangulia na Bwana atawafuata nyuma afanye nini? Awalinde. Ukitoka kwa haraka unaenda peke yako. Maamuzi yale ya haraka haraka, hivi kimetokea, naondoka, utaenda mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaenda mwenyewe. Hata Bwana Yesu asifiwe sana. Mwangalie jirani yako, mwambie ishike kanuni hii. Mwambie ishike kanuni hii. Hii ni kanuni ya muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hautatoka kwa haraka wala utakwenda kwa kufanya nini? Kwa kukimbia. Maamuzi ya haraka haraka. Mtu fulani amefanya nini? Amesusa. Amesusa. Umeomba, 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 unaona kama Bwana anachelewa, umeshamsusia. Ina maana gani sasa kama ninaenda kuomba, ninafunga na mtumikia Mungu, lakini maisha yangu ndio yanaendelea kuharibika? Wala mtakwenda kwa kufanya nini? Kwa kukimbia. Hiyo ni kanuni ya muhimu sana. Sema ni kanuni ya muhimu sana katika biashara, katika kazi, katika ndoa yako, katika elimu yako, katika utumishi wako, katika lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wanafunzi wanaposoma wanajua hili. Ukiwa wewe tu unapewa karatasi, una panic, ni rahisi sana tu kufeli. Wale wanaofaulu wakipewa pepa kwanza, yaani anaona kama hata hana spidi, lakini wewe ukiona tu karatasi moyo unaanza kulipuka. Ki, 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 ki. Huenda limekuja ambalo silijui. Utashangaa ukishika pepa namna hii, swali la kwanza silielewi, swali la pili silielewi, swali la tatu silielewi, swali la nne silielewi. Unaona mikono inaanza kutoa jasho. Unaanza kujifuta kwenye sketi au kwenye nguo yako nani majasho, kwa sababu umefanya nini? Umeenda kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Pokea pepa, unatulia kwanza, moyo wako usipaniki. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatulia. Biblia inasema hamtatoka kwa haraka wala mtakwenda kwa kufanya nini? Kwa kukimbia, maana Bwana atawatangulia na Bwana atawafuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anakutangulia ukiwa na moyo utulivu, halafu pia Bwana anafanya nini? Anakufuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa ndani ya Yesu. Kulikuwa na watu wa Iringa zamani waliimba, tuli mkate kwa Yesu, tukwinoma, tukwinoma, tuli mkate kwa Yesu, tukwinoma, tukwinoma. Unakuwa ndani ya Yesu, uko katikati ya Yesu, sio mtu wa kupaniki paniki. Kila tu ukisikia kitu umesharuka, utaruka ukakanyage moto. Tulia, sema tulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu kamtikisiko tu kidogo amesharuka dirishani. Ukirukia dirishani unaenda unatumbukia kwenye moto. Hey, unakuchoma mpaka unashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamtatoka kwa haraka wala mtakwenda kwa kufanya nini? Kwa kukimbia. Hiyo ni kanuni ambayo unatakiwa leo uishike. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu yeyote anakuja nyumbani kwako anaanza kukuporomoshea matusi, msikilize tu kwanza, asitukane tutusi moja na umesharudi naye. Utaharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwenye nyumba yako, mume na mke, mwanaume anakuja namna hiyo analeta mambo ya ajabu, au mwanaume anakuletea mambo ya ajabu na wewe umesharuka naye, mwisho wa siku umeshaumizana. Lakini mtu amekuja na maneno yake mengi, wewe unanyamaza. Hatimaye hasira yake inafanya nini? Pressure inafanya anaondoka. Baadaye tena wewe samahani, unajua nini? Lakini na wewe akikuja na pressure, na unaweka pressure, mfuriko unafanya nini? Soda inalipukia kwenye macho, inamwagika yote chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamtatoka kwa haraka wala hamtakwenda kwa kufanya nini? Kwa kukimbia.
Mbio mbio. Umeshasikia tu kineno fulani tayari unaanza siku, umesikia, umekimbia kwa jirani yako, umesikia yaliyotendeka, umesikia. Pressure. Sema pressure. Wachana na pressure. Eti umesikia yaliyotokea kanisani? Hapana, sijasikia. Kuna nini? Kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Basi sawa. Tumuombe Mungu. Hata huyo mbea anachoka kabisa. Maana Biblia inasema hivi, iweni wepesi wa kusikia, sio wepesi wa kufanya nini? Wa kunena. Sisi tusikie tu, lakini kunena taratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaishi kwa kanuni hiyo utaona mambo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema wachukueni mitume walionena kwa jina la Bwana kuwa watu wavumilivu wa kustahimili mabaya. Mnajua habari zake Ayubu, jinsi alivyopatwa na mabaya na akavumilia, na mwisho jinsi Mungu alivyofanya nini? Alivyomfanikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Biblia inasema, maana mkulima huvumilia, sema huvumilia, hata mvua, tangu mvua ya kwanza hata mvua ya nini? Ya mwisho. Ukiwa ni mkulima ambaye huvumilii, mahindi tu yamenyeshewa hivi tayari, naona mvua imeshakosekana, unaanza kuyafyeka, bora tuwape ng'ombe. Ukishamaliza tu kufyeka siku mbili, mvua inaanza kunyesha. Nimeshafyeka mahindi yangu. Haraka, sema haraka. Waswahili wakasema haraka haraka haina nini? Haina baraka. Angalia Yakobo sura ile ya 5 mstari wa 7 mpaka wa 8. Yakobo 5:7 mpaka 8. Yakobo 5:7 mpaka 8. Yakobo sura ile ya 5 mstari wa 7 mpaka wa 8. Yakobo sura 5 mstari wa 7 mpaka wa 8. Kwa hiyo ndugu vumilieni. Sema kwa hiyo ndugu vumilieni hata kuja kwa Bwana. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yake yaliyo ya thamani, huvumilia, sema huvumilia kwa ajili yake hata atakapopata mvua ya kwanza na ya nini? Na ya mwisho. Kuna mtu akishanyesha mvua ya kwanza ameenda kuyang'oa. Sasa hapo unachanganya, unaharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani kuu, yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata atakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Nanyi vumilieni. Sema nanyi vumilieni. Mthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwa Bwana kunakaribia. Ndugu, msinung'unikiane, msije mkahukumiwa. Angalieni, mwamuzi amesimama mbele ya milango. Ndugu, watwaeni manabii walionena kwa jina la Bwana, wawe mfano wa kustahimili mabaya na wa uvumilivu. Angalieni, twawaita heri wao waliosubiri. Mmesikia habari ya subira yake Ayubu, umeuona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma. Sema Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Watwaeni manabii walionena kwa jina la Bwana,
Watakatifu waliotangulia. Hakuna jambo ambalo leo utalipata ambalo halikuwapata waliokutangulia. Kama kupigwa mawe, walipigwa mawe watu. Kama kuchinjwa, walichinjwa. Kama kusema vibaya, walisema vibaya. Kama kudhulumiwa, walidhulumiwa. Kama kutendwa mabaya, walitendwa mabaya. Hakuna jambo jipya ambalo leo halipo. Kama kuchelewa kujibiwa maombi, walichelewa kujibiwa maombi yao. Unajua Ayubu, unajua jinsi ambavyo Ibrahimu tangu Mungu alipomwambia kwamba mkewe Sara atamzalia mtoto na uzao wake utakuwa mwingi kama nyota za mbinguni, tangu alipopewa hiyo ahadi ilipita miaka 25, lakini aliendelea kungoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa una miaka 10 tu tangu uanze kuomba mtoto, umeshakata tamaa. Mtwae Ibrahimu awe mfano wa kustahimili mabaya. Mtwae Ibrahimu awe mfano wa kusubiri mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Watwaeni manabii walionena kwa jina la Bwana jinsi walivyo, wawe mfano wa kustahimili mabaya. Maana mkulima huvumilia kwa ajili ya mazao yake ya thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tangu mvua ya kwanza hata mvua ya nini ya mwisho, anavumilia, anapalilia, anajua tu mwaka hii siku moja nitakula matunda. Anavumilia, anapalilia, anatia mbolea, ananunua mbolea, anatilia mazao yake, anayamwagilia maji, anavumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukishafanya hivyo sasa, lazima utapata mema siku za usoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wako watu hapa ambao tayari japo unakuja ibada, lakini umeshachoka.
Mbona Mungu hanionekani?
Kwa nini mimi?
Mbona wengine kama kweli naona kama kweli maisha ya watu wengine yanabadilika, kwa nini mimi ninaendelea kukaa katika maisha ya ugumu namna hii?
Kwa nini ninaumwa hivi?
Mimi na ugonjwa hapa, nimeshamlilia Mungu. Watu wanakuja hapa siku moja anapona.
Hao watu hata wengine uhuni tu, hata wamtumikii Mungu, wenyewe wamekuja wamepona, mimi wananiacha hapa. Hivi Mungu kweli ananiona ama ana upendeleo, ama mimi nilikukosa nini Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Biblia inasema wala msinung'unike wala msinung'uniki.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kausemi nilikasema Ijumaa, nilikaona nikafurahia sana, kali inspire, ili inspire sana. Kanasema mzee mmoja alikuwa anasimulia, anasema tembo na mbwa walibeba mimba siku moja, wakabeba pamoja. Tembo amebeba mimba na mbwa amebeba nini? Beba mimba. Baada ya miezi mitatu mbwa akazaa watoto 6. Kwa hiyo kama watoto 6 na ilikuwa jike na dume, wameshakuwa familia watu wangapi? Ya mbwa wangapi? 8 sasa. Baada tena ya miezi mitatu akazaa tena. Tembo yeye bado mjamzito. Hata mimba haijaonekana ilipo, yani kama hata kama ni mjamzito. Baada ya miezi mitatu tena akazaa tena uzao wa tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tembo yeye bado. Baada ya miezi kama 18 mbwa akafunga safari akamfuata tembo. Akamwambia, wewe tembo ndugu yangu, huyu una
Vimbe tumboni, ni mjamzito kweli?
Huu ni ujauzito kweli au unajidanganya tu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Ningekuwa mimi ni mtu mapapara, hata nisingekuwa na uhubiri hapa. Yamkini labda ningekuwa nishakufa zamani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Au ningekuwa nisharudi nyuma zamani, lakini mimi moyo wangu hauko hivyo. Mimi ninakaa ninatulia, hata kama shetani akipiga kelele, kama mbwa akabweka, akabweka kabisa, akabweka na mkia akanyanyua juu, wala siangalii chochote. Mimi ninatulia tu, namngoja Bwana, namngoja Bwana.
Unataka kumwona Bwana, usijiepushe na maombi. Uwe ni mtu wa maombi, uwe ni mtu wa kukesha, uwe ni mtu wa sala. Bwana Yesu asifiwe sana. Wathesalonike wa kwanza sura 5 mstari wa 6 mpaka wa 7. Wakorintho wa kwanza sura 16 mstari wa 13 na Mathayo sura 26 mstari wa 36 mpaka 46. Namba mbili, hakikisha uwe ni mtu mwenye kulikiri neno la Mungu na ahadi zake. Wakorintho wa pili sura ya 1 mstari wa 20 na Mithali sura ya 18 20 mpaka 21. Biblia inasema tumbo la mtu litajaza matunda ya kinywa chake, atashika mazao ya midomo yake. Mauti na uzima, sema mauti na uzima, sema tena mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi wake, na wale wapendao kuutumia watakula matunda yake. Lazima ujifunze kujizoesha kuzitaja ahadi za Bwana na kuzikiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kila siku ninakiri kwamba nitanunua ndege, madege mbalimbali kwa ajili ya kazi ya Mungu na kwa ajili ya biashara
na kwa ajili ya vitu vingi, na mambo hayo yanawezekana. Ninasema mambo hayo yanawezekana, wala sionei haya Injili, wala siogopi kusema hivyo. Ninasema kwa ujasiri, na mambo haya yako mbali, Bwana ameyahimiza, yako karibu sana. Sema inawezekana. Haleluya.
Namba tatu na mwisho, namba tatu na mwisho, kuwa mbali na dhambi. Mithali sura 28 mstari wa 13, azifichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Pale uliposimama juu, pale uliposimama juu, weka mikono yako juu, weka mikono yako juu. Tazama wewe Bwana Mungu wa wote wenye mwili, Ukuu wa Bwana, utafakari uweza wake. Yeye ni Mungu aliye karibu, si Mungu aliye mbali. Sisi ndani yake tunatembea, ndani yake tunakula, tunatembea. Yeye ni Mungu aliye karibu nasi sana, ni macho yako tunapata kuona. Mungu si Mungu aliye mbali, usiogopeshwe na lolote lile. Mungu yuko upande wako. Wanadamu watakutenda nini? Funika macho yako. Uko mahali hapo unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu. Inawezekana unasema tumeokoka, lakini ndani ya moyo wako umeshachoka. Wakati wote unaweza kurudi duniani kabisa. Mungu ameona kuchoka kwako. Mungu ameona uko hapo unasema, Baba, mimi nakuja kwako, ninahitaji nikurudie Bwana. Baba, niokoe. Uko mahali hapo hujaokoka, unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu ukapate uweza wake Kristo leo. Weka mikono yako miwili juu. Wewe unayetaka kuyatoa maisha yako kwa Yesu, weka mikono yako miwili juu. Nachukua hatua hii ya imani, sogea hapa madhabahuni, njoo madhabahuni tukaombe pamoja. Usimruhusu shetani. Shetani atakuambia mambo mengi, usikubaliane naye. Atakwambia na wewe, mwambie ndio na mimi. Njoo mahali hapa, njoo mahali hapa. Bwana atakupa nguvu, Bwana atakupa neema ya ziada ya kutembea. Utakwenda mbali, utachoka, utazimia. Uwezo wa Bwana uko mahali hapa. Shetani amekutesa, amekuonea, amekutumikisha, usikubaliane naye. Njoo mahali hapa sasa. Wakati wanaimba, njoo mahali hapa. Kila sasa pale ulipo, chukua mkoba wako vizuri, chukua vitu vyako, sogea hapa madhabahuni. Nitaachilia neema ya Bwana ikapate kuweza kuwa juu yako. Sogea, zunguka madhabahu, hata huko popote tu, ili mradi uko karibu na madhabahu. Uliyekuja kuyatoa maisha yako kwa Yesu, weka mikono yako juu, funika macho yako, sema Bwana Yesu, sema kwa nguvu, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninatubu dhambi zangu kwa kumaanisha kuziacha. Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, niokoe sasa, badilisha maisha yangu, lifute jina langu katika vitabu vya hukumu na uliandike katika kitabu cha uzima. Asante, sema asante kwa kuniokoa na kubadilisha maisha yangu katika jina la Yesu, amen. Ingekuwa nzuri wahudumu wangesimama nyuma ya hawa, kwa sababu mnaomba kwa ajili yao kwanza, ndio tunaenda kuomba kwa ajili ya wengine. Funika macho yako sasa, weka mikono yako juu. Kila mmoja unaweza ukaweka mkono wako juu, utapitiliza pia kuomba kwa ajili ya mahitaji mengine. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya nguvu zako. Ninakushukuru Baba kwa ajili ya uwepo wako usiokuwa kawaida ulioko mahali hapa. Ninakushukuru Baba kwa mamlaka yako iliyo kuu iliyoko mahali hapa. Baba, umesema kila ajaye kwako hutamtupa nje kamwe. Baba, asante kwa sababu hujamtupa nje kamwe baba huyu, hujamtupa nje mama huyu kamwe. Kwa jina la Yesu hujamwacha mtoto huyu, na Kinyume na mapenzi ya Mungu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaamuru sasa mipango yote ya mapepo, mipango yote ya majini, mipango yote ya wachawi, mipango yote ya kuzimu, kwa jina la Yesu. Ewe kuzimu, toka ndani ya watu hao, huna mamlaka. Achilia mtu huyu, achia maisha yake. Majini, mapepo wa namna zote, mlionea mtu huyu, mliotesa mtu huyu, nguvu zote za kichawi, kwa jina la Yesu, roho zote za mapepo, pepo mahaba, pepo makata, ewe subiani, enyi minyamkela, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, maruhani wa namna zote, achilia maisha yao. Moto wa Bwana uko juu yenu sasa, funika macho yako. Moto wa Bwana uko juu yenu, moto wa Bwana uko juu yenu. Mwachie mtu huyu, mwachie mtu huyu, ulishika tumbo lake, ulishika maisha yake, ulishika nafsi yake ili umtumikishe, ulishika nafsi yake ili umtese. Kazi zenu leo zinaharibiwa, mipango yenu leo ni mwisho, mipango yenu leo ni mwisho. Ewe pepo, toka haraka, toka nje haraka, toka nje haraka, kwa jina la Yesu, toka nje haraka, huna mamlaka, kwa jina la Yesu. Tulieni, tulieni, kwa jina la Yesu, toka ndani haraka, toka ndani haraka, toka ndani haraka, toka pepo na uwezo, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Mwachie mama huyu, mwachie mama huyu, mwachie kijana huyu, mwachie haraka, kwa jina la Yesu. Kazi zote za kuzimu, mipango yote ya mapepo, roho zote, nguvu za kichawi zilizotumwa na mtu huyu, kwa jina la Yesu, zilizo Jina la Yesu. Bwana aletende haya. Amen. Vyombo tulia sasa. Weka mikono yako. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya neema yako. Ninaomba uweza wako, ninaomba nguvu zako, ninaomba mamlaka yako iweze kuwakalia watu hawa. Baba, wape nguvu mpya. Aliyekuwa hawezi kuzaa, majira kama mwakani akakumbatie mtoto. Aliyekuwa amefungwa kichawi, aliyekuwa ameonewa na kuteswa, aliyekuwa ameanza kukata tamaa na kuvunjika moyo, kwa jina la Yesu, Baba mpe nguvu mpya. Baba mpe ujasiri tena, rudisha moyo wa imani kwake. Baba akakutumikie, fanikisha mambo yake yote, ni katika jina la Yesu. Bwana tunaendelea haya wote, sema amen, sema amen. Mungu akupe nguvu mpya, Mungu akupe mtaji wa biashara, Mungu abariki biashara na kazi zako, Mungu akutangulie, Mungu akubariki na kulinde. Amen.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.